Sana sana ndio maneno unayoweza kutamka baada ya mtoto wa msanii wa filamu za kibongo Rose Alphonce Muna aliyejulikana kwa jina la Patrick mwenye umri wa miaka 8 ambaye alikuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, ambaye pia ameweza kucheza kwenye filamu kadhaa za wasanii mbalimbali, kufariki dunia ambapo kilichomuua kimebainika. Mtoto huyo alifariki siku ya jana Jumanne jioni akiwa kwenye matibabu Nairobi nchini Kenya na kusababisha vilio kila kona kwa wasanii hata kwa watu wa kawaida. Lakini alipokuwa akizungumza kwa njia ya simu ya mkononi kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kabla mwanaye hajafariki, Muna alisema alikuwa akisumbuliwa na uvimbe kwenye ubongo, ndicho kilichomuondoa mtoto huyu katika dunia. Alisema hivi: kinachomsumbua mwanangu ni uvimbe kwenye ubongo na hajaamka kwa siku 6 huku akiwa amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU. Hivyo tunasubiri aamke ndipo madaktari waangalie kama watamfanyia operation au la. Chanzo makini kilichopo Nairobi kilieleza kuwa mara baada ya mwanaye kufariki dunia, Muna alizimia kwa muda wa nusu saa kutokana na mshtuko, huku anayedaiwa kuwa ni mchumba wake ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga ambaye aliishiwa nguvu. Alipokuwa akizungumza kupitia gazeti la Risasi Mchanganyiko, Dr. Charles alisema uvimbe kwenye ubongo kitaalamu unaitwa brain tumor, ambao unaweza kuwa na kawaida au kansa ya kusababishwa kwa njia kuu mbili. Moja ni ubongo wenyewe na pili kutokana na uvimbe mwingine. Katika njia ya kawaida ni kwamba inawezekana kwamba ugonjwa huu ukawa ni wa kurithi, lakini pia ni sababu zingine ambazo zinaweza zikasababisha ugonjwa huu ni mazingira, lakini pia ni ugonjwa huu unaweza kusababishwa na virusi ambavyo vinaweza vikawa vinaambukiza ugonjwa huu. Lakini pia chakula, hali ya hewa inapelekea pia kupata brain tumor au uvimbe kwenye ubongo. Katika njia ya pili ya viungo vingine kutoka kwa mtu ambaye ana kansa ya mapafu, kizazi, matiti, figo, tezi dume, hizi huweza pia kusababisha uvimbe kwenye ubongo. Dr. Charles aliendelea kufafanua kuwa uvimbe kwenye ubongo kwa upande wa mtoto mara nyingi huwa ni kansa ambayo sio ya kawaida kama ya mtu mzima, kwa sababu kansa ya mtu mzima hukaa juu ya ubongo, lakini kansa ya mtoto hukaa chini ya ubongo, hivyo inaua kwa haraka.
Salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio. Ndio.
Hebu tujikumbushe kidogo. Kabla ya kukutwa na umauti, Patrick alianza kuumwa mguu ghafla, hali iliyosababisha alazwe katika taasisi ya tiba ya mifupa Moi na kufanyiwa upasuaji mara 5. Baadaye mtoto huyo alipata ahueni na kuendelea na maisha ya kila siku. Lakini jana siku ya Jumanne asubuhi, mastaa mbalimbali walionekana wakimwombea mtoto huyu apone, ambapo pia mtangazaji wa Wasafi TV Zamaradi Mketema alianza kuchangisha, kwani matibabu ya mtoto huyo kwa siku 6 alizokaa huko ni zaidi ya milioni 22. Lakini jioni ya siku hiyo mtoto huyo aliaga dunia. Global TV, Global Publishers, lakini pia uongozi wote wa Global TV na Global Publishers unatoa pole kwa familia, kwa wasanii, kwa wazazi na wote walioguswa na msiba huo. Lakini kwa wote ambao wanakuwa wakiongea maneno mbalimbali, maneno tofauti kuhusu kifo cha huyu mtoto, nadhani sio wakati muafaka. Cha kufanya, tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuwatia nguvu basi na kuombea heri familia, lakini wazazi wa mtoto huyu pia wapate farajiko, wapate na amani katika mioyo yao. Lakini shukran tu zimrudie Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeumba na ambaye amechukua. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amen. Inauma sana sana, lakini poleni kwa wote walioguswa na msiba huu. Jina langu naitwa Given Mashishanga and stay watch Global TV. Tuendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na kifo cha mtoto Patrick.
3:16.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Amen. Nampenda Yesu.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa.
Good night, good night. Oh, I bid you good night, good night, good night. One of these morning, bright and early as the sun. Good night, good night. Now they're picking up the speed to the shows beyond. Good night, good night. For my mapenzi.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.